Maji hapa yalianza kujaa mvua ya kwanza ile niliona ilikuwa 89 90. Serikali kama serikali walikuwa wameahidi kwamba haya maji wanaweza wakaya drain na kuyapeleka eneo jingine ili yaende moja kwa moja kule Lake Tanganyika.
Ni takriban miaka imepita tangu eneo hili la Katubuka lililopo hapa katika mkoa wa Kigoma katika halmashauri ya Kigoma mjini. Eneo hili huwa linakumbwa na mafuriko, kujaa na kupungua kwa maji kwa sababu mbalimbali. Katika eneo hili kama tunavyoona hapa, tumeweza kutembelea leo. Tunakwenda kujua hasa ni ipi sababu na historia. Habari nyingi zimeweza kurushwa kuhusiana na eneo hili, lakini hatukuweza kufahamu kiundani zaidi. Labda wazee wanasemaje hususan katika eneo hili, historia ipoje? Wengi huwa tunaona watu wanahama makazi yao na pengine maji yanapungua, watu wanarejesha tena makazi yao. Kama tunavyoona hapa, tunaendelea kuzunguka. Kameramani naomba uonyeshe kule. Hilo ni kanisa la PAGT, Pentecoste Assembly of God Tanzania, kanisa la Katubuka. Hapa wananchi walikuwa wanaendelea kufanya ibada katika eneo hili la Katubuka, lakini kama tunavyoona sasa hivi maji yamejaa na hapa tupo katika mtumbwi, tunaendelea kuzunguka katika maeneo hili. Nikupitishe katika maeneo haya ili uweze kujua historia katika eneo hili. Mwanzoni kama nilivyokuambia, wananchi walikuwa wanakaa wanafanya shughuli zao za kawaida kama maeneo mengine wakiishi na kuendeleza maisha yao, lakini sasa hivi imebakia ni kama ziwa. Unajua mkoa wa Kigoma kuna ziwa Tanganyika, lakini katika eneo hili la Katubuka linaenda sasa kuwa ziwa lingine, kwa sababu kama unavyoona wananchi wanaendelea kufanya shughuli za uvuvi. Baada ya maji kujaa katika eneo hili, baadhi ya watu wametumia fursa ya kufanya uvuvi katika eneo hili. Miaka mingi zimepita toka miaka ya 90 wazee wanakwambia, lakini serikali haijatoa ufumbuzi wowote kuhusu eneo hili la Katubuka. Unaweza ukajiuliza labda ni nini hasa chanzo na ni kwa nini serikali labda isitengeneze eneo hili, hususan kukausha maji ambayo yanapatikana katika eneo hili, kwa sababu ni eneo lenye kilomita kubwa sana, ili wananchi warejeshewe makazi yao, warudi katika eneo hili la Katubuka, hususan wazao wa hapa. Naam, leo nitakwenda kukujulisha wenyewe wana maoni gani wananchi. Kama tunavyoona hapa nipo na moja kati ya wananchi, na wenyewe ni wananchi ambao pengine wamezaliwa katika eneo hili la Katubuka na wanafahamu angalau historia chache ya eneo hili.
Mimi nakaa Mwanga, ila mara nyingi huwa nipo huku.
Labda ni shughuli zipi, lakini ni mzaliwa wa Kigoma. Kipi kimekuleta katika eneo hili?
Huku nimekuja kama kutafuta riziki, kama kuvua samaki. Lina kina ila sio kina kikubwa sana.
Vipi kama tukidondokea huko, hatuwezi tutapona kweli?
Papo pa kupona, lakini pengine sio rahisi kupona.
Pengine pame ni nini, kwa nini
Pengine kuna vina, kuna kisima.
Wewe ni mzaliwa wa Kigoma?
Eh.
Na wazazi wako wote wapo hapa Kigoma?
Wapo hapa hapa.
Wewe umelijuaje ile eneo la Katubuka, labda maji hapa yamejaa na muda gani kwa uzoefu wako wewe?
Mimi kwa uzoefu wangu yani ni miaka yote, ila kila jinsi miaka inavyozidi kuja ndivyo bwawa linavyozidi kupanuka.
Wewe una miaka mingapi?
17.
Maji yamekuja katika eneo hili la Katubuka ukiwa na miaka mingapi, ama umezaliwa umelikuta?
Yaani mimi nimezaliwa maji na yakuta hapo, ila sio kama jinsi yalivyo miaka hii. Jinsi miaka inavyozidi kwenda ndivyo yanavyozidi kuongezeka.
Labda majirani ambao wamekwisha kuhama katika eneo hili sasa hivi wanakaa maeneo gani? Labda wanakaa makazi yao yapo wapi?
Kuna wengine unakuta wana nyumba mbili, kwa hiyo kama huku maji yamejaa wanahamia kwenye nyumba nyingine. Kuna wengine wameenda kupanga, kwa sababu mwaka jana maji yalikuwa ni mengi sana. Kwa hiyo yalivyopungua, kuna wengine unakuta kama wale wa kule kwa wamehama, ila wamerudi kwa sababu maji yamepungua. Na wengine huku maji yalikuwa yamejaa lakini yamepungua, ndio maana hata unaona maji yamepungua hivi wamehama, wengine wamerudi.
Moja kati ya makazi ambayo wananchi wamekwisha kuhama kutokana na kujaa kwa maji ni kama tunavyoona pale, ile ilikuwa ni nyumba na huduma za kijamii kama umeme. Kama tunavyoona umeme ulikuwa umeshavutwa katika eneo hili. Inaonekana kwamba eneo hili lilikuwa linatambulika sana na serikali kwa sababu huduma za kijamii kama umeme zimeshakwisha kuletwa. Sasa hapa tutakwenda kuongea na wananchi ambao kidogo wanafahamu historia kiundani, waweze kutuambia labda baada ya maji kujaa katika eneo hili la Katubuka, serikali ilifanya nini? Tunajua serikali ndo tegemezi kwa wananchi na sehemu yoyote ile. Tutakwenda kuongea na wananchi wengi, ila sasa hivi nataka nikupitishe tu katika baadhi ya maeneo hapa Katubuka. Kama tunavyoona, yote ile ni nyumba na zile ni shughuli ambazo zilikuwa zinafanywa katika eneo hili. Lakini nikukumbushe tu, kutokana na eneo hili wakazi kuhama, pamoja na kuwa wengine wanafanya shughuli za uvuvi, lakini bado kuna wananchi ambao wanaendeleza shughuli zao za kilimo. Kama tunavyoona, yale ni mahindi ambayo wananchi wamejipatia fursa kutokana na maji haya kuja. Wananchi wanaendelea kulima mazao aina ya mahindi ambayo yanasaidia sana katika upatikanaji wa chakula. Wenyewe katika eneo hili maji kutokana na hayakauki, basi wanafanya shughuli hizo msimu wa kiangazi, baada ya kusubiria mvua ya masika, wenyewe wanafanya shughuli hizo kiangazi kama sasa hivi.
Mimi naitwa Majaliwa Ramadhani Mabula.
Ni mkazi wa eneo hili la Katubuka?
Ndiyo, mimi ni mkazi wa eneo la Katubuka, Kagashi Road.
So, unaonekana ni mzee, labda umri umeenda kidogo. Una miaka mingapi?
Mimi na miaka 74.
74. Na una muda gani unaishi katika eneo hili la Katubuka?
Hili nina muda karibu miaka 30.
Sawa, labda eneo hili tumekuwa tukiona janga la mafuriko, makazi ya watu yameingiliwa na maji yanakuja na kuondoka. Labda kwa historia fupi, kwa muda huo wa miaka 30 ambao umeishi hapa, maji haya yalianza mwaka gani katika eneo hili?
Kwa historia fupi ni kwamba mimi mwenyewe hapa nimehamia rasmi mwaka 86. Maji hapa yalianza kujaa mvua ya kwanza ile niliona ilikuwa 89 90. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona maji yamejaa, yalijaa mpaka ile eneo hapa watu wakawa wanavuka kwa mtumbwi. Lakini toka kipindi hicho ndio wakati huo wa El Nino, wa ile mvua ya El Nino yalijaa maji kipindi kile. Na baada ya hapo yalikuwa yanajaa, lakini sio kujaa mpaka huku barabarani. Kulinganisha na kipindi hiki, kwa kweli maji yamekuwa ni mengi zaidi katika historia yangu ambayo nimeshawahi kukaa hapa.
Labda eneo kipindi hicho cha miaka ya 86 kulikuwa na makazi mengi kama muda huu?
Hapana, hili eneo kulikuwa hakuna makazi sana. Hili eneo walikuwa wanalima, kulikuwa na mashamba ya hii migazi. Sehemu ambayo walikuwa wanaishi ndo ile Kagashi Road kidogo na hapa majengo. Majengo, hii barabara ya Full Gospel unaiona hii inapandisha kule, ndio ilikuwa watu wanaishi maeneo haya. Lakini sehemu hii
Kutoka miaka hiyo ya 86 mpaka mwaka 2024, labda chanzo ni nini cha kujaa maji katika eneo hili? Kama walivyosema maji yameanza mwaka wa 86. Chanzo hasa ni nini?
Chanzo kikubwa hasa ambacho kimesababisha ili bwawa kujaa, mara ujue eneo hili ni kama beseni. Kwa hiyo maji wanatoka huku Kilimahewa, yanatoka Mlole, yanatoka huku baadhi ya maeneo ya Mwasenga na sehemu ndogo ya Poti na huku kote Lake Tanganyika, yote yanakuja huku. Sasa katika uimarishaji, shughuli za uimarishaji wa miundombinu ya barabara, kutengeneza mitaro hii, mifereji ya maji na hizi barabara. Kwa hiyo maji yote yamekuwa channeled hapa kwenye hili bwawa. Kwa hiyo sababu kubwa ni hiyo vile vile kwamba miundombinu yote, uimarishaji wa miundombinu umechangia kwa kiasi kikubwa maji kujaa katika hili bwawa la Katubuka.
Kutokana na maji kujaa katika eneo hili, kutokana na sababu hiyo uliyoitaja, labda kuna onyo lolote ambalo serikali ilitoa kutokana na janga hili?
Ndio, kwa mara ya kwanza alipojaa na watu kwanza kuvuka hapa kwa mitumbwi kwa maeneo yale, kwa kweli serikali ilitoa onyo, ingawaje mimi mwenyewe sikujua, lakini baadhi ya sisi tulikuwa tunaishi yale maeneo ambayo ni hatarishi. Baadhi ya watu waligawiwa viwanja kule nani kule, hapana, sio airport, hapa shule ile ya sekondari ya ile ya Kiislamu hapa Jihadi, ndio maeneo yale ndio walikuwa wamepewa viwanja, lakini hasa sisi tulikuwa tumegawiwa viwanja kihalali kule. Lakini hao huku chini kwa kweli sikujua nao lakini hao vile vile walikuwa wamegawiwa kihalali, lakini walisema kwamba hili ni eneo hatarishi, kwa hiyo wakawa wametoa viwanja vingine mbadala. Wale walioathirika nadhani inaonekana kwamba ni wale ambao walijenga kabisa Karibu karibu ya hili bonde la.
Sawa. Kama mwananchi na mkazi wa hapa katika miaka hiyo ambayo umeishi, wewe unatoa maoni gani kwa serikali, nini wafanyie nyinyi?
Serikali kama serikali walikuwa wameahidi kwamba haya maji wanaweza wakaya drain na kuyapeleka eneo jingine ili yaende moja kwa moja kule Lake Tanganyika. Mimi nafikiri sasa hivi kwa kuona kwamba hiyo athari sio kwamba watu wanaokaa hapa, vile vile athari imeshaelekea kwamba hata wale watu wanaokaa chini ya haya maeneo mpaka kwenda ile airport. Ina maana kama hatua hiyo ya kuandaa miundombinu ya kuyatoa haya maji kuyaelekeza sehemu nyingine, kwa hiyo familia nyingi zitaathirika, familia nyingi zitaathirika, na haya maji yanaweza kufika mpaka maeneo ya airport kule kama haitachukuliwa hawatachukua hizi hatua au hiyo ahadi walikuwa wametoa kwamba watatengeneza hiyo miundombinu ya kuyatoa maji haya kuyapeleka maeneo yaende ziwani.
Ni takriban miaka 38 imepita tangu kujaa kwa maji katika eneo hili la mkoani Kigoma katika wilaya ya Kigoma Ujiji katika eneo la Katubuka ambapo tangu mwaka wa 1886 kwa wanahistoria, kwa wanaojua historia wameweza kutuambia hususani nini chanzo cha kujaa maji katika eneo hili la Katubuka. Wengi tumezoea kuona mafuriko yakitokea, lakini katika eneo hili la Katubuka imekuwa ni kinyume chake, ambapo mafuriko yanatokea, lakini badala ya maji kupungua, maji yanaendelea kuongezeka kama tunavyoona nyuma yangu. Hii ilikuwa ndio barabara ambayo inatoka Katubuka mpaka kuelekea eneo la Mwasenga ambapo ni mkoani hapa hapa Kigoma, na katika eneo hili kulikuwepo na miundombinu ambayo serikali imekwisha kuiweka ambazo ni miundombinu ya umeme pamoja na barabara kama hapa niliposimama. Tumeweza kuongea na wananchi ambao wengi ni wakazi wa eneo hili la Kigoma, mzee ambaye anafahamu historia ya hapa katika eneo hili la Katubuka tangu mwaka wa 1886 ameweza kutoa yake. Pia tumeweza kuongea na wananchi wadogo vijana ambao wamechukua fursa hii ya kujaa maji katika eneo hili kama chanzo cha kujipatia kitoweo ikiwemo ni samaki ambao pengine wanaenda kupata riziki ya kifedha ama wanaweza kutumia kwa matumizi ya chakula, mboga manyumbani. Ni kamera ya Kanyuka TV imeweza kufika hapa leo katika eneo hili la Katubuka kufahamu historia chache ama historia fupi ya eneo hili la Katubuka. Kikubwa usubscribe, comment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hapa ni katika mkoa wa Kigoma katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma mjini hapa katika eneo la Katubuka. Assalamu alaikum.